Anasema huyu ni mkuu wa nchi. Hawa mawaziri, wakuu wa mikoa, makamishna wa TRA, hawa watu hawajui gharama za maisha. Wanapata mshahara, posho za kutosha, wanatibiwa bure wao na wake zao na watoto wao. Wakila mvinyo vibaya wanaumwa wengu huko, wanaenda India kwa kodi zako. Hawa wanapewa nyumba za bure za serikali, wanalipiwa umeme, wanalipiwa mpishi, wanapewa vinywaji vya wageni nyumbani bure. Gari yao hawajui kununua mafuta ya gari, hawajui kupanda basi, hawajui kulipia simu. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hawa watu wanapofanya, wakisikia watu wanalalamika gharama ya maisha, hawa hawaelewi. Sasa wafanyabiashara Tanzania wanaamka, na tunawaombea Mungu waendelee kukomaa hivyo hivyo, ili serikali hii ianze kuwa sikivu. Angalieni yanayoendelea Kenya. Tanzania hayako mbali. Kwa kiburi cha serikali yetu, kwa kiburi cha serikali ya Chama cha Mapinduzi, cha kufikiria kwamba askari hawa wanatosha kuwazuia wananchi hawa. Haki ya Mungu nawaambia, siku sio nyingi. Yanayotokea Kenya leo, watoto Kenya wametoka, ilianza kama utani, watoto wa shule. Serikali ilipitisha bajeti. Najua bajeti za Afrika ya Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, zinapitishwa siku moja. Bajeti ya Kenya, kwenye bajeti ya Kenya mwaka huu walitaka kuanzisha tozo ya simu kama ambayo Watanzania tayari mnayo kwa miaka miwili sasa. Ninyi mlianzishiwa tozo, mkanung'unika sana, mkatandikwa tozo, mkakaa kimya. Tozo ikawa ni utaratibu wa maisha. Kenya wametaka kuanzisha tozo kama Tanzania. Wakenya wanajitambua, wakakataa biashara hiyo. Kenya wameanzisha kodi ya mkate 16%. Wakenya wamekataa. Sio Chadema wala sio chama cha siasa. Vijana tu wakasema hapana, ili halifai. Kenya walitaka kuanzisha kodi ya magari kwamba kila mwenye gari kwa mwaka alipe 2.5% ya gharama ya gari yake. Wakenya wameingia barabarani. Jana wameingia bungeni. Wabunge wamekimbia. Hawakujua wabunge, hatukujua wenye vitambi wana uwezo wa kukimbia kiasi cha Kenya. Watoto wameingia mpaka bungeni, wamekaa kiti cha spika, hatuungi mkono maasi. Lakini kuna wakati viongozi wetu wanatufikisha kufanya mambo mengine ambayo ni nje kabisa ya ubinadamu. Ndio kinachofanyika Kenya. Jana amekufa watu kadhaa. Usiku rais akahutubia taifa jana Kenya. Akatoa amri ya kutokutembea baada ya saa 12. Jeshi sasa, polisi walizidiwa. Wale polisi walichimba vibaya. Limeingia jeshi mtaani. Hasara itakayopatikana kwa uchumi wa Kenya hawatairikava hata kwa miaka 5. Shauri ya kiburi cha viongozi. Watanzania ni wapole lakini sio wajinga. Watanzania wanaangalia, wanaonewa sana. Serikali ya CCM imekuwa na sauti ya kuwaumiza Watanzania kwa miaka mingi. Tunakuwa wapole, sio tunakuwa wajinga. Ukiangalia maisha ya Watanzania na maisha ya Wakenya, ya Wakenya yana nafuu mara 10 ya Tanzania. Wakenya wanalalamika na wenyewe, mngekuja Tanzania ndio mngeelewa maana ya joto la jiwe. Juzi nilikuwa Namanga. Huu mfano napenda, nimeutumia sana kwenye ziara hii baada ya kupita Namanga. Maanake pale ni mpaka na nani? Mpaka na Kenya. Pale Namanga nimekwenda Namanga Jumatatu. Nimeruka kutoka Waso, Ngorongoro, nikaenda Namanga. Unaongea Namanga mpakani, hapa ni Tanzania, Hapo ulipo ni Kenya. Tukakaa kikao tukazungumza. Nikawauliza wananchi wa Namanga, ninyi hapa mko pua na mdomo na Kenya, vipi maisha yenu ukilinganisha na upande wa Kenya? Wakaambia mwenyekiti, Kenya wako vizuri sana. Nikawaambia nini maana ya kuwa vizuri? Wakanipa mifano. Wakaniambia wenzetu wa Kenya, wao bidhaa za chakula, za ujenzi, za chochote ni wastani wa 40% rahisi kuliko Tanzania. Mfuko wa simenti Kenya unauzwa hapo Kenya unauzwa shilingi 10,000 ya Tanzania. Ukija hapa Tanzania unauzwa shilingi 22,000. Sukari 1,800 ya Tanzania. Ukija upande wa Tanzania sukari 4,000 kwenda 5,000. Sijui mnanielewa. Wananiambia mwenyekiti, huko Kenya watu wana maji, kila nyumba ina maji ya bomba na maji safi na salama. Tanzania pale Namanga hawana maji. Wana maji ya mgao. Nao mgao unakwenda kwa viongozi tu. Kenya wana umeme full time. Tanzania gizani. Mpakani. Wanasema inabidi tukanunue bidhaa Kenya. Hatuwezi kupita boda pale kuingiza Tanzania. Inabidi tukazunguke mbali njia za panya huko tuingize Tanzania. Ukikamatwa Lupango. Wakasema mwenyekiti, elimu huku kwetu elimu iko hoi. Elimu iko Kenya. Watoto wa Kenya wanasoma vizuri, wana madarasa, wana walimu, jirani hao hapa na hapo. Nikawaambia wananchi wa Namanga, ninyi ndio kielelezo cha serikali bora inayojitambua na serikali isiyojitambua. Nikawauliza, watoto wenu wanasoma wapi? Wakasema kila mwenye uwezo pale Namanga watoto wake wanakwenda kusoma Kenya. Wale wasio na uwezo ndio wanakwenda kwenye shule za serikali. Sasa nikawauliza, je, watoto wangapi wanatoka Kenya kuja kusoma Tanzania? Wakaniambia mwenyekiti, haijawahi kutokea tangu tumezaliwa mtoto akatoka Kenya akaja akasoma Tanzania. Hata ingekuwa elimu huku tunatoa bure, hawaji. Tunalazimika tuwapeleke Kenya wakasome. Ndio nchi tuliyokuwa nayo. Hawa watu leo wanaandamana, wanataka kumng'oa Rais Ruto kwa sababu amepandisha gharama za maisha kwa Wakenya, wakati wa Tanzania tayari wameshazoea. Yaani ninyi mna matatizo mpaka mmezoea, mmekufa ganzi kwisha kabisa, kushna hii. Sasa ndugu zangu, yako mambo mengi sana ya kujadili, lakini kikubwa siku ya leo tumekuja kuambia ndugu zetu wa Haydom, kile chama kilichoteswa sana wakati wa Magufuli kipo na kipo imara kuliko jana. Chama chenu sasa ni kikubwa, na CCM wanajua hawana uwezo wa kuizuia Chadema bila kutumia figisu. Tumejadiliana nao kuhusu tume huru. Wanaogopa kwamba uchaguzi ulio huru na haki, misa ya kwanza tunamalizana nao. Wanategemea polisi hawa. Na ninyi polisi mnisikilize. Ninyi ndio mmekuwa wasaidizi wakubwa wa CCM kuiba uchaguzi katika nchi hii. Uongo kweli jamani? Polisi tunawapenda, ninyi ni wadogo zetu, ni kaka zetu, dada zetu, wajomba zetu. Tambueni kwamba mnapowasaidia CCM kunajisi uchaguzi, mnawatesa hawa watoto, hawa wanaume na wanawake, mnawatesa watoto wenu.